Kila mtu ambaye unakwenda kukutana naye kimwili na baadaye mnaachana, kuna kiasi cha maumivu anachokuachia. Anakuachia kiasi cha maumivu, nimekuwa nikikiona kama vile kinakuwa kikubwa zaidi ndani ya wanawake. Kwa hiyo mtu anakwenda kuolewa, unakuta tatizo dogo tu linakuzwa linakuwa kubwa, mpaka unaangalia unashangaa hili tatizo limeanzia hapa. Kumbe ana matatizo mengine yanayofanana na hayo aliyofanyiwa na wanaume wengine huko nyuma. Matokeo yake huyu mume wake tatizo analomfanyia linakuwa ni la 10 au la 20. Anamwambia mmezoea, mmezoea sana. He, mbona hii ndio mara ya kwanza, mmezoea toka lini? Kumbe ulizoea huko nyuma na wanaume wengine waliokupa maumivu wakakuachia. Kwa hiyo hatua ya kuchukua ni nini? Hatua ya kuchukua ni kwamba Mungu anaweza kukutenganisha na hao wote ambao ulishakutana nao huko nyuma. Kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi. Nikutie moyo, fata watu wanaokuongoza katika imani. Nenda kanisani, wafate wachungaji, wafate walimu, ili wakupitishe katika maombi ya kutenganishwa na nguvu za giza na nguvu za roho na nguvu mbalimbali ambazo uliunganishwa nazo kupitia hayo matendo yote uliyoyafanya. Na ikiwezekana jitahidi kuyakumbuka hayo majina unapokwenda ili kufanyiwa hiyo huduma, ukatenganishwa nao ili uwe huru. Utakapokwenda kuingia kwenye mahusiano mengine, uingie kwenye mahusiano kitakatifu, uingie mahusiano kama wewe. Na sasa unapoingia mahusiano mengine, ujiepushe kabisa na uzinzi. Anza toka mapema kabisa na kumwambia mtu, bwana, kama nia yako ya kunijia ni kufuata kwamba kukutana kimwili, jambo hilo kwangu halitawezekana kwa sababu nilishaamua kuacha. Ili kama hicho ndo alichofuata, ni afadhali aendelee mbele, na mimi nikutie moyo, kama wewe ni binti, huyo sio mume. Sio mume aliyekupa Mungu. Mshukuru Mungu tu aende, weka toe sadaka ya shukrani kwamba ameondoka, kwa sababu ungeenda tu kupata shida. Kama wewe ni kijana wa kiume pia ninakwambia hivyo hivyo, kama utakwenda na binti ambaye hayuko tayari kuwa kwenye mahusiano na wewe isipokuwa muingie kwenye uzinzi, huyo achana naye, sio mke. Aende tu mbele na wewe umshukuru Mungu. Kwa hiyo kuenda kwenye hatua ya kuwa na mahusiano ya kimwili kabla ya ndoa ni kitu cha hatari ambacho unapaswa kujiepusha nacho. Na wewe kijana wa kiume unayenisikiliza, hebu itoshe kuwa huna akili kabisa. Amua kwamba imetosha kuwa mpumbavu nisiye na akili.